Train and to build capacities for Tanzanian companies in the agricultural sector in order to modernize the agriculture and also to gain knowledge about how to have access to the Italian market and in general to the European Union market. So this is a series of initiatives that the Italian Trade Agency is really implementing all around the continent, actually, with this ultimate objective as well of collaborating with the partner countries to strengthen agriculture. Of course, Tanzania and Italy share a lot in terms of agriculture and knowledge of agriculture. Agriculture is a very, very important sector in the Tanzanian economy, but also in the Italian economy. And I think that we can, working together, it can be a very mutually beneficial partnership, because Italy has a huge experience in modernizing agriculture, also in the production of agricultural machinery, and also in transferring technology. And so this is part of the cooperation, bilateral cooperation efforts. Actually, this is very interesting because this initiative takes place with the 40 companies benefiting of this training, just ahead of the Tanzania-Italy Business Forum that will take place next week in Dar es Salaam, and on the 11th and 12th of February, with some site visits and other meetings also on the 13th and 14th in Tanzania mainland and Zanzibar. And one of the sectors actually that the Business Forum will focus on is actually agriculture and agribusiness and green economy in general, but also blue economy. So this has been the beginning of a series of initiatives that we are carrying out, of course, in close coordination with the Tanzanian counterparts, in particular with the Tanzania Investment Center, the Tanzanian Ministry of Foreign Affairs, and also ZIPA, to strengthen economic ties and commercial ties and investment ties, of course, between Italy and Tanzania. So this is, of course, the first of other initiatives that we'll carry out, especially also with this Lab Innova initiative with the Italian Trade Agency. But I seize the opportunity to encourage all the Tanzanian companies in the agricultural sector, but not only, also in other sectors, to join us for the Tanzania-Italy Business Forum next week, as I said, on the 11th and 12th at the Julius Nyerere International Conference Center. And it's very easy to subscribe, also to register, just using the social channels of the Italian Embassy, Italy in Tanzania, or on the website of the Italian Embassy in Dar es Salaam. So I really encourage all to make sure that these opportunities are fully seized. And there will also be the participation of the different institutions actually from Italy, also considering that Tanzania has been recently included in the Mattei Plan. Mattei Plan is this very big and ambitious plan of partnership cooperation between Italy and several African countries that the Italian government has launched last year. And Prime Minister Meloni announced to Her Excellency President Samia just a few weeks ago that Tanzania is formally in the group of countries with which Italy is working for the Mattei Plan. So this initiative, Lab Innova, and also the Tanzania-Italy Business Forum are part of this greater series and framework of bilateral cooperations between Italy and Tanzania.
Thank you, Mr. Musa.
Kwa majina naitwa Timoth Mbaga. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Kilimo Tanzania, inaitwa Agricultural Council of Tanzania. Sisi ni miongoni mwa watu ambao wameratibu haya mafunzo kwa kushirikiana na ubalozi wa Italy. Lengo kubwa la mafunzo haya ilikuwa ni kuwapa ujuzi wadau wetu wa kilimo. Kwa maana nikizungumza wadau wa kilimo ni kwa maana watu wanaozalisha, wanaosindika na kufanya shughuli mbalimbali katika kilimo, ili kusudi waweze kupata elimu na ufahamu wa namna ambavyo wanaweza waka access masoko ya nje. Watanzania wengi tuna shida kubwa kwamba bidhaa zetu tunashindwa kuziuza nje kwa sababu tunakosa maarifa, tunakosa ujuzi, tunakosa taarifa muhimu za namna ambavyo tunaweza tukaingia katika masoko hayo. Sasa huu ubalozi wa Italy tunaushukuru sana kwa sababu ulishaliona hilo tatizo, na sisi Baraza la Kilimo kwa kushirikiana na wadau wengine kama CRDB tukakaa pamoja na balozi tukaona hili ni wazo zuri. Kwa hiyo tukashiriki katika kutafuta wadau wengi wanachama wa Baraza la Kilimo na wadau wengine wa CRDB. Kwa hiyo mafunzo haya yakaendeshwa. Lengo kubwa, na haya ni ya mwanzo tu, yatafuata mengine, wanapanga kufanya Arusha au Iringa kupata elimu zaidi, kwa sababu huwezi kupata elimu mara moja afu ukaweza kufanya, lazima upate na zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunafikiri kwamba haya mwisho wa siku yatatuwezesha sisi kama zilivyo nchi zingine, nchi jirani hapa, sitaki kuitaja jina, wana masoko ya nje yale Wanapita tu kama kawaida, kama ya nyumbani, kwa sababu walishakuwa na hizi elimu kwa muda mrefu. Kwa hiyo na sisi tunataka tupate hizi elimu. Na pia kwa upande wa Italiano kuna wana teknolojia mbalimbali ambazo pia tunaweza tukafaa. Kwa mfano kwenye sekta ya ndogo ya korosho, teknolojia ya viwanda vya ubanguaji wa korosho ambayo tulikuwa tukiitumia Tanzania kwa muda mrefu imetoka Italy, viwanda vile vimetoka Italy. Kwa hiyo wana teknolojia mbalimbali hata kwenye umwagiliaji, vifaa vya kumwagilia maji, pampu za Kitaliano watu tunazifahamu zote kwamba ni bora zaidi. Kwa hiyo tunategemea kwamba baada ya hapa sasa tutakuwa sisi tunazalisha na wenyewe wanatupatia teknolojia na sisi tunatoa mazao na vitu kama hivi kusudi tuweze kukuza uchumi. Kilimo kinatakiwa kichangie asilimia kubwa sana ya uingizaji wa fedha za kigeni hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hii ni moja ya hatua mojawapo ambayo tunafanya kama Baraza la Kilimo na wadau wengine kuchangia kuhakikisha kwamba nchi yetu inaweza kuuza nje mazao, hasa mazao ya haya ya korosho na mazao ya mboga mboga vile vile. Yeah.
We have already just finished the first program, Lab Innova, in Tanzania. Lab Innova is a program that Italian Trade Agency has organized in more than 15 countries in Africa to improve, to show all the best technology, best technician to improve and approach, help the Tanzanian farmer to approach the international market. So we do this with a goal to elevate the quality of the way of the farmers approach the market, and also to show the Tanzanian farmer that Italian technology and Italian tools to approach the international market. We already are involved in different sectors, not just agriculture sector. In the last 3 years, we involved more or less 20 Tanzania company. We invited this company to come to Italy to be present at different fair for different sector, construction, fashion, food, packaging. So, do you know, the Italian is very hard and strong in this sector, packaging, agri-food, all the chain agri-food, agriculture, and ICT. So this is the starting because I just take place in this country. I based in Nairobi, but I take care all the Tanzania market. We have here in Dar es Salaam two person that work for Italian Trade Agency inside the embassy. So if you anything so you need to explain how to approach Italian market or international market, we are open all discussion with you.
Kwa jina naitwa Noela Mwamanga, natokea Italian Trade Agency ambayo ni shirika la kibiashara kutoka nchini Italia chini ya ubalozi wa Italy Tanzania. Tulikuwa na kongamano kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 7 ambayo hilo kongamano linahusu ilikuwa ni kuwalenga wakulima hapa Tanzania ili waweze wakapata mafunzo mbalimbali namna gani waweze wakakamata soko la Ulaya. Na vile vile tulikuwa tuna washiriki takribani 35 ambao washiriki hao wote wameweza kuparticipate hizo siku 5, na siku ya mwisho ambayo ni Ijumaa tarehe 7 tutaenda kutembelea different business sites ambazo tutaona shamba, kutakuwa ni shamba la matunda tofauti kama maembe, kutakuwa na machungwa, kutakuwa ni shamba halisi la Kitanzania ili waweze washiriki kutoka Italy, matrainers wetu waweze wakapata kuangalia namna gani mashamba yetu yalivyo, namna gani yanavyopandwa na namna vile wanaweza wakatusaidia kuangalia changamoto gani ambazo sisi tunazikwepa ili kufanya mashamba yetu yaweze yakastawi na vile vile kukamata soko la Kiitali. Lab Innova ni training ambayo ni kwa ajili ya farmers hapa Tanzania, na hao farmers tuna captivate soko zima kuanzia mkulima anavyoanza kupanda mbegu mpaka vile anavyochukua bidhaa zake kuzipackage na kwenda kwenye masoko mbalimbali duniani. Training hii ni kwa ajili ya masoko kwa ajili ya Ulaya, na vile vile tunapenda kushukuru sana serikali ya Mama Samia kwa kutupa mwongozo, na vile vile tunapenda kusema shukrani kwa ubalozi wa Italy pamoja na ACT na CRDB. Tumeweza kushirikiana vizuri sana na farmers wote, wakulima wote hapa Tanzania Tunaomba sana kwenye tokeo lingine la Lab Innova ambalo linakuja, tunaomba mjitokeze kwa wingi, na vile vile tumeweza kukusanya hawa wakulima 35 ambao wameweza kuja kurepresent wakulima hapa Tanzania kuangalia changamoto gani ambazo wanazo, na katika training nyingine ambayo tunafanya ili tuweze tuka incorporate kwenye hiyo training vitu gani ambavyo vinaweza vikawasaidia wakulima hapa Tanzania. Asante.
My name is Bhupinder Singh. I come from Arusha. I represent AgroZ. AgroZ is a brand for horticulture and agriculture of products which are manufactured by A to Z Textile Mills Limited in Arusha. I am the business development manager, and we have our businesses in 12 African countries. We are basically into packaging, the PP bags, the hermetic bags. We do the shade nets, the greenhouse nets, greenhouse shades, and we do the trellising twines and other farming materials. We produce them in Arusha and we market them in Tanzania and in other 12 African countries. And the brand has been launched in 2015, and it's also available in Kenya, and we are doing quite well in Kenya as well. Today's training, which was organized by the Italian Trade Agency, it's very, very useful. I mean, it's just a stepping stone, and to make you understand that in case you have to do trade with another country, what is that which is required? And I really appreciate the two speakers they brought in. They were so connecting to this audience that they could understand the need, what exactly is required, and they could brief them and then repeat them again and again to tell us what is the strategy that we should be having for exports to Italy especially. So it is a good initiative, and it has given us a good learning on the basics, what is required, on like the standards we should have, certifications we should have, and how we should strategize our business, and how we must approach those customers. And then I also appreciate the help which the Italian embassy here, the ambassador himself is getting involved in connecting the two business people. So it's an excellent opportunity. And then they have also assured that out of this training, they will select 8 people, the 8 entrepreneurs, and they will allow them to be invited to Italy for the next exhibition, what they have there. And from there, you take it up with the different suppliers and different buyers, and then you grow your business. So I think it's a very good initiative which they have taken. It's really appreciated. Thank you so much.
Asante sana. Jina langu naitwa Helen Masanja. Mimi ni mkulima kutoka Bagamoyo. Nalima mboga mboga, yani unaongelea pilipili za rangi ambazo ni nyekundu, njano, na tunazilima kwenye greenhouses. Vile vile tunalima mazao ya nje kama vile bilinganya, nyanya, mahindi na vitu vingine. Tuna mazao ya kilimo au mazao ya biashara. Tunalima korosho pamoja na chikichi. Kwa kweli hii training ya ICE, Italian Trade Agency, kwa kifupi ni kwamba imekuwa ni fupi sana. Ilikuwa inapaswa iwe ndefu kidogo ili nini? Watu wengi tunufaike zaidi. Tumenufaika sisi tuliokuja, lakini naamini sisi tulionufaika na makampuni yetu yataenda kunufaika, hata wale watu wanaotuzunguka. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba tutapeleka huu ujuzi tuliofundishwa, ni siku 5 tu, lakini imekuwa kama tumejifunza mwaka mzima au kozi nzima ya ufundishwaji wa matumizi ya vitu mbalimbali, hasa hasa kwenye masoko ya nje. Manake ilikuwa inalenga kumjenga mkulima wa kawaida ambaye mkulima kama mimi, ili niweze kuuza mazao yangu nchi za nje, hasa Ulaya. ICE kwa kushirikiana na ubalozi wa Italy tunawashukuru sana, na tunategemea kwamba hii itaendelea na mwendelezo huu, na sisi tutaonyesha kwamba tumepata mafunzo Na tumefanikiwa zaidi, maanake tutaonyesha ufanisi wenyewe kwa vitendo. Wale ambao watafanikiwa kwenda Italy kama walivyosema, nadhani wanaweza wakaeleza zaidi watakapokuwa wamerudi, watuambie ni nini walichokipata kutoka Italy. Lakini mimi naamini hapa nilipofikia kwa kweli nimenufaika sana. Walimu wetu wawili, Truri na Michelle, wamekuwa ni actually vivutio kwetu, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunafikiria kama vile ni training za kawaida, lakini imetokea kwamba sio training za kawaida, ni training ambazo zinaenda kuleta tofauti ya kile tulichokuwa nacho mwanzo na tutakachokuwa tunakifanya sasa hivi na baadaye. Asanteni sana.